Kwa niaba ya NMB Foundation kuja kupata fursa na wakati kama huu wa kuweza kukabidhi baadhi ya vitendea kazi ambavyo tunakabidhi kutoka kwenye Nuru Yangu Scholarship. Kuna wanafunzi ambao kwa mwaka 2024 walibahatika kupata hizo scholarship katika chuo chetu cha UDOM. Kwa wanao wanafunzi wengi ambao wako kwenye vyuo tofauti tofauti, lakini katika chuo chetu cha UDOM kwa mwaka wa jana 2024 tuliweza kupata wanafunzi sita. Na katika wanafunzi hao ni mwendelezo kwa sababu tayari kunao wanafunzi 11 ambao wako tayari katika mpango huo wa Nuru Yangu Scholarship and Mentorship. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwanza kuwapongeza, makofi mengi kwenu.
Iende kwa wanafunzi wote kwamba sasa benki ya NMB pia ina fursa. Kwa mfano kwa sasa hivi katika chuo chetu cha UDOM ni benki ya NMB pekee ndio inayotoa free WIFI kwa wanafunzi. Kwa hiyo you can imagine kwamba ukienda CoED, ukienda social, ukija hapa branch unapata free WIFI, na free WIFI hii password yake ni namba yako ya account. Kwa hiyo pia nitumie wasaa huu kuambia wanafunzi wengine ambao hawajafungua account mpaka sasa na NMB waje wafungue account NMB ili nao waenjoy hizi benefit ambazo zinapatikana. Kwa hiyo madam hili ni jipya ndio tumelianza, ndio wameshamaliza kuinstall na sasa wanatakiwa waanze kuitumia. Kwa hiyo hii ni huduma ambayo inapatikana NMB Bank pekee.
Kipekee kabisa ni washukuru benki ya NMB kwa kutoa hii scholarship. Kwa kweli imekuwa ni msaada kwa wanafunzi wengi. Kwa msaada wa NMB inatulipia ada yote 1,800,000 kwa miaka yote 5 ya udaktari, lakini pia inatupa meals and accommodation, hela ya NHIF na direct cost nyingine ambazo zipo kwenye chuo chetu. Lakini pia inatusaidia kutupa vifaa vya kujisomea. Kama leo hapa tumepewa PC za kujisomea, mimi nilikuwa sina, kwa hiyo itanirahisishia katika masomo yangu.
NMB Scholarship walikuwa ni kama mentor wa masomo yangu, kwa sababu kama tunavyojua kwa college ya informatics ni ngumu, yani kwenye masomo kama usipojua jinsi ya kusoma inakuwa ni ngumu kwenye kupata matokeo mazuri. Ila kupitia NMB Nuru Yangu Scholarship kuna networking ya wafanyakazi wa mbalimbali ambao wapo kwenye mambo ya technology, walikuwa wakituguide tunapokwama, vitu kama hivyo.